Na mtazamaji wa Kenya watapata kufurahia bei za chini za bidhaa baada ya kuzinduliwa kwa kampuni ya uagizaji bidhaa mtandaoni ya Kapu. Nia kuu ikiwa ni jukwaa hilo la kiuchumi likilenga kupunguza gharama ya vitu ama bidhaa hadi dola bilioni 1 kufikia mwisho mwa mwaka wa 2023. Kwa mujibu wa mwanzilishi wao katika mtandao huo, kupanda kwa gharama ya maisha na haswa gharama ya chakula ndio imekuwa wasiwasi wao mkubwa, huku Wakenya sasa ikisemekana kwamba wanatumia hadi asilimia 40 ya mapato yao kwa vyakula ikilinganishwa na nchi zingine ambazo hutumia asilimia 6 pekee kwa mapato yao.
Price of unga is going up by 2 shillings every day is a real problem in your life. What does it mean? It means your proportion of income you are spending on day-to-day food and groceries is going up. Therefore, you know you are not left with any shillings to take your kids to school. You can't travel for holiday. Your life is fully focused on day-to-day. And that's a big problem which needs to be addressed.
We want to play a part of bringing down the cost of living by bringing down the cost of the biggest bucket of spend, which is the grocery basket. And our customers are mjanja because they know that if saving a little every day, like the 50 shillings that you would save if you bought the basket in front of you, adds up to a lot, and those savings unlock opportunity for our consumers. We expect to be in all major neighborhoods of Nairobi by the end of Q1 next year, of March next year. So we're expanding quite quickly, which is important because it gives access to consumers to Kapu services and to saving with Kapu. And it gives earning opportunities to agents by us being present in those environments.
Na walimu na viongozi wa